Karibu Karabu Mramba, tupatie leo upate nafasi ya mapema. Nimebaki na jamaa wawili pale, nimalizane nao alafu nitembee kidogo. Tembee kwa dakika 5. Mimi zangu ni 5, 10 nimemaliza. Karibu, karibu, karibu mtumishi. Barikiwa sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yote 9:10, hili zoezi linaloendelea hapa ni mwanadamu awe katika utakatifu bora wa kumpendeza Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi tena. Na wewe ambaye umefika hapa, hili neno ambalo nalolisikia, hili ndilo linalokusafisha uwe katika utakatifu wa Yesu Kristo, na siku hiyo uone uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na penda sana mafundisho na kuchukia dhambi ili utakatifu uzidi kuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja imeenda, bado ile. Pigia Yesu makofi. Mimi maandiko ni mengi tu, lakini nitasoma kitabu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa, tumsifu Yesu Kristo. Wacha nigeuze mita mbele. Asifiwe Yesu. Umekuja hapa ni kwa sababu uimarike katika neno, na hili neno ndilo linalokusafisha uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili 2, tuanzie pale 2 hadi 8. Msomaji, nataka uende katika spidi ya haraka. Kuwa na uhakika na kile unachoamini.
Nitakusaidia huo muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu Mfalme wa Pili mstari 2 inasema, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana amenituma niende mpaka Betheli.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Mstari wa 3, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Naam. Yes. Ndiyo.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Naam.
Basi wana wa manabii waliokuwamo Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Ndiyo.
4, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Ndiyo.
Akasema, kama Bwana ishivyo na kama roho yako ishivyo, sitakuacha.
Naam.
Nao wakafika Yeriko.
Ndiyo.
Mstari wa 5, basi wana manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Ndiyo.
Akajibu, amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Komea hapo, tutaruka tuingie 7. Tunapata Eliya alifanya kazi ya Yesu, na ile kazi ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anaenda ukingoni ama anaelekea mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anaelekea mwisho mwisho, ndiyo yule msaidizi wake Elisha alikuwa kila akienda anaandamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kila akiwa anaandamana naye, yeye alikuwa katika mtazamo wa roho, na katika hali hiyo ya rohoni alikuwa anajua huyu mtumishi wa Mungu Eliya, yeye anaenda mbinguni. Sasa mimi nami ninakaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa rada ili nijue yale yatakayotokea, niwe katika ufahamu zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee 8 na 9 pale.
8 na 9 inasema, mstari wa 8, Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Yes.
9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Ndiyo. Naam. Tosha.
Amina.
Sasa ninakwambia uwe na hakika na Kile ambacho unachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Elisha kuna kitu ambacho anataka katika Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya naye alikuwa yuko mwisho wa kuhubiri Injili, anataka kutwaliwa na gari la moto aende mbinguni.
Mbinguni.
Sasa alipokuwa akitoka kwenda katika miji, wana wa manabii wanamwambia Elisha, wewe unajua bwana wako atachukuliwa leo? Anasema nyamazeni, mimi ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ikafika mahali sasa wakavuka mto pale, wanaingia ng'ambo ya pili. Sasa pale ndio kuna yeye ako tayari kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa ako tayari kuchukuliwa, Elisha akamwambia Eliya, Eliya akamwambia Elisha, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo umekuja hapa siku ya Alhamisi, unataka Yesu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajitayarisha kuupata uzima wa milele aliyokuahidia. Sasa ni ukae katika utakatifu. Amini lile neno ambalo unalolisikia, ukae katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo 9 hapo na 10.
Amina. Mstari wa 9 tukimalizia, kabla sijaondoka kwako, Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Ndiyo.
10 akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hutalipata.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hapa anaomba ile roho iliyo ndani ya Eliya inayotenda kazi katika utakatifu.
Ndio.
Elisha naye apewe roho hiyo ikae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba nini siku ya leo?
Amina.
Unaomba katika kukaa katika Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unaomba magari ama unaomba nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo machache, mbarikiwe.
Kwangu. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.